Siku ya wananchi ama kilele cha siku ya wananchi Agosti 4 mwaka huu 2019, siku maalum kabisa kwa wapenzi pamoja na mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga. Vitu vingi sana ambavyo vitafanyika siku hiyo, ikiwa ni pamoja na kuweza kuonyesha ama kutambulisha jezi mpya ambazo zitatumika kwa msimu mpya wa ligi. Sasa kabla ya kuelekea siku ya wananchi ama siku ya kilele cha wananchi, nina orodha ya wachezaji ambao tayari wameshakwisha kukabidhiwa jezi zao pamoja na namba ambazo watakuwa wakizivalia wakiwa kwenye kikosi cha Yanga. Unataka kufahamu ni nani ambaye amerithi ama amepatiwa jezi pengine ya mchezaji aliyeondoka? Basi karibu sana na ujiunge na mimi kwa kusubscribe, na baada ya hapo mkaribishe na mwingine rafiki yako muweze kushare kwa pamoja na msubscribe. Alafu baada ya hapo pia mtakuwa huru kuweza kupata taarifa mbalimbali kila siku na kila wakati pale tu ambapo zinakuwa zimeweza kutokea, utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu. Usikubali kupitwa na chochote kwa dunia ya sasa ama kwa ulimwengu wa sasa, jinsi mambo ambavyo yanakwenda. Vipi weekend yako inakwendaje? Kama ni bomba, basi wacha mimi ni kupe ripoti ya vitu ambavyo vinaendelea. Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Msimu mpya unaelekea kuanza siku za hivi karibuni, na klabu ya soka ya Yanga imeingiza wachezaji wengi ambao ni wapya, kwa maana kwamba wachezaji ambao wamesajiliwa na baadhi ya wengine ambao tayari wameshakwisha kuondoka, basi nafasi zao zimekuja kuchukuliwa na watu wengine ambao ni wapya kabisa. Lakini pia unafahamu kuna mabadiliko sasa ya zile namba, nazungumzia jezi ambazo watakuwa wakizivalia kwenye nyuma ya migongo, lakini pia kwenye bukta zao, namba ambazo zitakuwa zikivaliwa. Ibrahim Ajibu ambaye ameondoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga alikuwa akivalia jezi namba 10. Jezi yake imerithiwa ama amepewa Isa Bigirimana ambaye atakuwa akivaa jezi namba 10 kwenye msimu ujao wa ligi kuu Tanzania bara. Huku Patrick Sibomana maarufu kwa jina la Papi yeye amekabidhiwa jezi namba 9 mgongoni ambayo atakuwa akivaa. Sadney Orkohobu tayari nilishakwambia amepewa jezi namba 17 aliyokuwa akivaa Amisi Tambwe ambaye ameondoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Huku Juma Balinya amepewa jezi namba 18, alafu Maibin Kalengo yeye amerithi jezi ya Heritier Makambo, mfungaji bora wa msimu uliopita kwa klabu ya soka ya Yanga, ndiye ambaye alifunga magoli mengi kwenye michezo ambayo aliicheza, na mzungumzia Heritier Makambo. Jezi yake atakuwa akiivaa Maibin Kalengo ambaye amesajiliwa na klabu hiyo. Metacha Mnata jezi yake namba 30, na mzungumzia kipa huyu atakayekuwa ndani ya kikosi cha Yanga. Alafu Gadiel Michael ambaye ameondoka, jezi yake namba 2 amepewa Muharami Isa ambaye amesajiliwa. Ali Ali atakuwa akivalia jezi namba 14, alafu Mapinduzi Balama atakuwa akivalia jezi namba 7. Ali Mtoni Sonso atakuwa akivaa jezi namba 3, na Abdulazizi Makame atakuwa akivaa jezi namba 21. Lamine Moro beki huyu yeye atakuwa akivalia jezi namba 25, alafu jezi namba 15 atakuwa anavaa Mustafa Suleimani. Faruk Shikalo kutokea Bandari Football Club ya pale nchini Kenya, kipa yeye amevalishwa jezi namba 1 ambayo alikuwa akivaa Klaus Kindoki. Ipi nafasi ya Klaus Kindoki ambaye alikuwa akivalia jezi namba 1? Kwa sababu walio wengi hapa jezi zao ni wachezaji ambao tayari wengine walishakwisha kuondoka, kwa hiyo wamepewa jezi namba hizo. Sasa Klaus Kindoki bado yuko ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Ipi nafasi yake na kwa nini amebadilishiwa jezi na jezi yake namba 1 amepewa Faruk Shikalo? Huenda Yanga hawana mpango tena na Klaus Kindoki ambaye msimu uliopita alikuwa akilaumiwa na baadhi ya wapenzi pamoja na mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga na kusema kwamba alikuwa halitendei haki ile miamba mitatu ama milingoti mitatu ambayo alikuwa akisimama. Hivyo ndivyo mambo ambavyo yalivyo, na hizi ni ripoti ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote, ni exclusive nimekupatia.
ili uweze kufahamu. Jezi namba 10 ya ambayo alikuwa akivaa Ibrahimu Ajibu tayari, usijiulize sana kwamba ni nani atakuwa akivaa, nimeshakwambia kwamba ni Isa Bigirimana ambaye pia anaahidi kuweza kufanya makubwa zaidi kwenye klabu ya soka ya Yanga. Tunachosubiria ni kuweza kuona msimu mpya wa ligi, lakini pia kwenye michezo mbalimbali ambayo wachezaji hao watakuwa tukiwashuhudia kwenye uzi wa njano, lakini pia uzi wa kijani. Nafahamu utakuwa na maoni ama comment kwenye hili, basi ruksa pia andika maoni yako, alafu mimi kazi yangu itakuwa ni moja tu, kuweza kuhakikisha kwamba napitia na nafanyia kazi kile ambacho utakuwa umeweza kuniandikia. Karibu sana na ujiunge na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakwepo. Kuwa na wakati mwema.